حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hatuna budi ndugu zangu Waislamu kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo mwenendo na malezi ya Uislamu ya kwamba kila akikaa katika nyakati zake Muislamu asilisahau suala zima la kuregesha shukrani za dhati na kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zake za maisha yake yote kwa jumla. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, umma wa Kiislamu umetukuka na umepata daraja kubwa sana, sio kwa lengine, bali ni kwa kule kuamrishana kwao mema na kukatazana kwao maovu. Hili ndilo ambalo kwamba latupa sisi nafasi kubwa sana. Qur'ani hata ikitueleza kuhusu watu wa zamani katika kaumu waliotangulia, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwalaani na akaweka mbali sana rehema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kitu kingine, bali Mola Subhanahu wa Ta'ala atueleza ya kwamba kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani na yale maovu waliokuwa wakiyafanya. Kwa sifa hiyo na kukosa hilo ya kwamba hawakatazani maovu wafanyayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawalani kupitia ndimi za mitume wa zama hizo. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale ambao kwamba wamekufuru katika zama hizo za Banu Israila wao, kwa ndimi za Nabiullahi Daud na ndimi za Nabiullahi Isa. Kosa walokwenda kulifanya ni kwamba walikuwa wanapoona maovu hawaambiani acheni, hawakatazani. Lakini sisi umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam tukapata daraja na tukaenuka daraja yetu, kwa sababu ni umma ambao kwamba wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ummatu Muhammad nimekuwa ni umma bora mlotolewa kwa watu. Ubora wenu si kwa lengine, bali ni kwa kule kuamrishana kwenu mema na kukatazana kwenu maovu. Sasa sisi Waislamu na umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam tusitoke katika mwavuli hunu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, sababu wakati tutakapotoka itakuwa tumejiweka mbali na ile sifa inayotutukuza kama umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam.
Na miongoni mwa mazuri na mema ambayo kwamba twafaa tukatazane au twafaa tuamrishane, Uislamu sisi umetuamrisha tuwe na sifa katika maisha yetu, sifa ya kustiriana. Umeona ovu la mwenzako, usiwe kama media ya kwamba wewe unapoona ovu ni kama moto kwenye nyasi kavu, itatembea haraka haraka na kutangaza. Umma wetu sisi ni umma wa kuweza kustiriana maovu yetu, sababu kila mwanadamu ni mkoseaji kwa namna anavyokosea. Haipendezi ikiwa wewe umekosea yako, lakini yako ukawa wajua kuyanyamazia, lakini ukimuona ya mwenzako unakuwa ndio kama wewe hujafanyapo maovu, ukawatangaza na kusema. Mtume akatuambia ya kwamba man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yoyote mwenye kumsitiri ndugu yake Muislamu, Mola naye atamsitiri duniani na atamsitiri akhera. Sasa tuishi katika sifa ya kuweza kustiriana. Mbali na hayo, Uislamu umetuhimiza sisi katika maisha yetu kutofedheheshana, sababu kuna kumtia mtu aibu na kuna kumfedhehesha mtu. Ndiyo lile ambalo kwamba mwenyewe labda amelifanya kwa siri, wewe ukenda ukalidhihirisha na ukawaambia watu alilokuwa amejifita mwenyewe kulifanya, ikawa haikuishia kumtia aibu, bali ikafikia mahali mpaka umemfedhehi na umemfedhehesha. Sasa ndugu zangu wapendwa wa imani, tuyazungumze mawili matatu ya kwamba mahali popote utakapokuwa katika maisha yako, daraja yoyote ambayo kwamba utakuwa nayo katika jamii, iwe ni baba, una watoto wanakuita baba wewe, uwe ni kaka mkubwa, una ndugu zako ambao kwamba wanakuangalia kama kioo cha familia, uwe ni dada mkubwa, una dada zako wadogo ambao kwamba wakuangalia kama kielelezo chao, uwe ni mwalimu, kuna wanafunzi ambao kwamba wanakuangalia kama mwenye kuwafunza na kuwaelekeza na kuwaongoza. Kwa cheo chochote ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuweka, iwe ni cheo cha kukitafuta au ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuweka. Kama kuwa mkubwa katika familia si cheo cha kutafuta, ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu ndo amekuweka. Hukusema kwamba uwe first born kwenu, wala hukusema ya kwamba wewe ndio uwe kaka mkubwa katika familia. Ni cheo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa akakufanya wewe ndio wa kwanza katika familia, bali ukawa wa kwanza na ukawa ndio mtoto wa kiume mkubwa. Ni cheo Mwenyezi Mungu ndo amekupa. Vingine ni vyeo ambavyo kwamba twavitafuta sisi, kama kuwa mume ni cheo ambacho kwamba utakitafuta, utakwenda kutafuta kuoa, utakuwa mume. Kuwa mke ni cheo cha kukitafuta, maana waweza usiolewe katika maisha yako na waweza pia usioe. Sasa vile vyeo ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuweka na vile vyeo ambavyo Mwenyezi Mungu tumejiingiza na Mola akatupa, tuishi katika mazingira ya kujiepusha na fedheha katika maisha yetu. Fedheha ni nini? Ili tuweze kupatana katika maana hii na kuelimishana. Asema fedheha au kufedheheka huwa alwuqu'u walinkisaru fi baliyatin yushtaharu biha, ni mtu kuingia katika matatizo ambayo kwamba ni matatizo ya kuenea. Lakini walkhizyu huwa alfadhiha, khizi, fedheha ni kule kwamba umeingia katika jambo kisha jambo lile ukatangazika nalo na ukaonekana nalo. Kuna fedheha ya duniani na kuna fedheha ya akhira. Kuna fedheha tuijeweyo sisi binadamu tukaiona kwamba ni fedheha, na kwa Mungu isiwe ni fedheha. Zote hizi mwanadamu afaa kujiepusha nazo, iwe ni fedheha ya dunia, iwe ni fedheha ya akhira. Yafaa mwanadamu ajiepushe nayo na ajibidiishe katika kutoingia kwenye fedheha. Mifano baadhi ili tuweze kupatana na kuelewana katika tunachokizungumza. Fedheha, Tumepitiwa sisi na mwezi wa Ramadhani, mfano wa wazi. Tufanye maji yetu hapa ya msikitini ni maji fresh, yasiyo maji ya chumvi, yawe ni maji fresh. Kuwe kuna mtu mzima katika huu msikiti twampa daraja na kumheshimu daraja ya hali ya juu sana. Watoka zako mida ya saa 9 9, maanake tushatoa kwenye dhuhuri tuelekea alasiri, hatujafika hapa katikati. Watu kwa wakilala msikitini, utakuja wengine wamlala upande ule, wengine upande ule. Sasa uje mwenyewe useme ah, hata nikaingia msikitini angalau nipate angalau kusoma Qur'ani. Ukija ukiingia yule mzee ambaye wamheshimu na wamtukuza na wampa thamani, umkute na kopo lake la maji yuano mida ya saa 9 9 hapo au tisa kasoro ndani ya Ramadhani. Mtu mzima ambaye ukimuona mwenyewe wamfuata na mikono miwili umbusu kwa kule unavyomtukuza, au ukimpa daraja zaidi, yeye ni baba mkwe haswa. Uje muone mida ya saa 9 pale kasoro ana kopo lake la maji na tende yake moja, yuangalia huku na huku, mwenyewe ndio yuapiga tama ndani ya Ramadhani. Kisha mupatane macho kwa macho kwamba umemuona akinwa maji katika mtana wa Ramadhani, si mgonjwa wala hana dharura yoyote. Hebu niambie, huyu mzee baada ya hapo mtaangaliana vipi? Au huyu mzee ndio aje asimame labda yuambia watu, jamani, tuko ndani ya Ramadhani, tumcheni Mungu. Sasa wewe kwa kando wamwangalie, huyu mzee naye yuatuambia tumche Mungu, si juzi ninamuona huyu mimi yuono maji mtana wa Ramadhani. Sasa hii ni mifano miongoni mwa mifano ya fedheha, yaani amejifedhehesha huyu mzee. Au mfano mwingine, umeenda ugenini, umealikwa, bwana, tukuomba kesho kutwa ndo lunch kwetu. Watu wanakuheshimu, wanakutukuza. Ukifika wewe wenyewe ndo wapika, wameandaandaa, upate dharura useme ah, khalai ni wapi hapa msalani? Waambie msalani nenda hivi, hiyo rumu ya mbele hapo, utaona kuna vyoo hapo, ingia hapo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, pengine vile vyoo viko karibu na jikoni, pengine jiko liko upande hunu, ukipiga kona waingia zako vyooni huko. Ima uwe ni wakati waenda huko vyooni au ushatoka chooni waja zako sitting room. Ukipiga huku na huku uone ah, watu si wankaa kule sitting room hawana habari, wewe uingie zako jikoni. Umgeni kumbuka, ukishaingia kule jikoni, wali umfinikwa, wali wa makaa, acha wali wa sasa huu tunaupika na marais kuka, wali ule wa makaa wa kitambo ule ambao ufanya utando. Wewe na utu uzima wako na ndevu zako ukafungue ule wali, kisha utandue ule utandu, toe ule utandu huo, anza kutafuna. Unajua watu tu hawatofika huku niliko mimi. Sasa kwa bahati mbaya kusije mtu mzima, kuje mtoto kama wa PP1 hapo ama grade 1 grade 2, mtoto mdogo tu hivi, awe wa kike wa kiume, aje akupate huko jikoni, ndio umefungua sufuria ya wali wa ugenini, umetoa ule utandu na umekula mpaka tembe tembe za wali zimeshia kwenye ndevu. Sasa akikuona aanze kupiga fujo, ah, mama huyu mjomba sijui. Hebu ivute hiyo picha na uiangalie hiyo aibu ambayo kwamba itakuwa imekupata ugenini. Manake hata kama pengine ni kwako nyumbani, ni mkeo akija akikuona mwenyewe mfungua, hata hatakwambia kitu, ni mwanayo uko kwako. Lakini leo ndo ugenini sasa, umealikwa, hicho chakula chenyewe ndo wenyewe wangoje wakuandalie, wewe ndio mwanzo ukwenda kufungua watu wa ukoko wa utafuna, kisha unkuja kushikwa na mtoto mdogo. Manake alalakali ungeshikwa na mtu mzima pengine angekunyamazia, lakini ndo ankushika mtoto mdogo na ile fujo aliyoipiga huyu mjomba huku wala wali wetu, zote sitting room hizo sauti. Sasa hii ni moja au ni mfano katika mifano ya fedheha, kufedheheka. Ni kuongezee na mfano mwingine ili unielewe vizuri zaidi. Leo hakuna vita vikubwa ambavyo kwamba wanawake wanapigana navyo kama vita vya ukewenza. Vita Kubwa ajabu, hawalitaki hata kwa namna gani, ima yeye au mimi, bakia naye au mwato bakia na mimi, ndio kauli yao. Hata ule bwana tuambiwa aliingia nyumbani, alikuwa ana huzuni. Alipofika amwambia mke wake, mke wangu bwana, leo mfalme ametoa amri, amesema ya kwamba kila mwanamume ambaye kwamba hatooa mke wa pili atakatwa kichwa baada ya wiki. Yule mke alimjibu kwa furaha sana, akamwambia utakufa shahidi wewe, maana hakuna kuoa mke mwingine hapa. Si kwamba basi mume wangu oa ili usife. Ah, congratulations mume wangu, utakufa ukiwa ni shahidi. Yaani ile kufa kwa kuwa hukuoa mke wa pili, ye ameigeuza ya kwamba ni kifo katika miongoni mwa vifo vya shuhada. Sasa vita vyao hapa ni vikubwa sana, lakini sana sana huwa ni wale wake wa kwanza. Hutokuta mke umekwenda kumwoa mke wa pili, ukitaka kuoa mke wa tatu akawa na fujo sana. Mara nyingi ni ule mke wa kwanza ndio huwa na zile fujo, mwenye boma, mama watoto wenyewe wanavyomuita, mama mjengo wengine wanavyosema, huwa ana fujo sana na yusumbua ukiwa mke wa pili. Mfano wangu ninaotaka kueleza ni kwamba huyu mke ambaye kwamba leo yuwapigana asiolelewe mke mwingine, aweza akafanya vituko mpaka akaatwa. Mke huyo huyo atakaye kwenda kuatwa aweza akenda akaolewa mahali mke wa tatu au mke wa nne. Hiyo angalau ni kheri. Waweza ukasikitika ikawa yeye ameatwa kwa mume wake, baba watoto wake, lakini akenda akawa ni mchepuko wa mtu mahali, atembea na mume wa mtu mahali. Sasa hizi ni katika sampuli za fedheha katika maisha ambayo yule amepata fedheha, amefedheheka, maanake ameikimbia ndoa yake nzuri, alikuwa hasumbuliwi, sasa amekwenda kuwa ni third option mahali. Kuna fedheha za duniani ndugu zangu, na kuna fedheha za akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na fedheha zote mbili, ziwe ni fedheha za duniani, ziwe ni fedheha za akhera, zote Mola atuhifadhi nazo. Lakini sisi nasi pia tuende mbio katika maisha yetu, tujiepushe na fedheha zote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba fa arsalna alaihim rihan sarsara, tukawapelekea upepo wa nguvu tena wa kufuatana, fi ayamin nahisatin, katika siku za ukorofi, linudhiqahum, ili tuwaondeshe wao adhab alkhizyi, adhabu ya fedheha, fil hayati dunya, katika uhai wa duniani, wala adhabu alakhira, na wallahi adhabu ya akhira akhza, ndiyo yenye fedheha zaidi, wa hum la yunsarun, na hawatonusuriwa. Kwa hiyo kuna adhabu ya duniani ambayo watu waliipata ikawa ni adhabu ya fedheha, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba adhabu za akhera ndiyo adhabu ambazo kwamba zenye fedheha zaidi katika huu ulimwengu. Na ndio utaona watu wema walikuwa wakimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na fedheha za duniani na fedheha za akhera, akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Alu Imran, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita, e Mola wetu, yule uliyemuingiza motoni huyo ndio umemfedhehesha. Wama lidhalimina min ansar, na hawana wenye kudhulumu mwenye kuwanusuru. Fedheha kubwa zaidi ndugu zangu ni fedheha ya akhera, na fedheha ya akhera ni adhabu kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Sasa tujiepushe ndugu zangu tuwezavyo katika huu uhai wa duniani, tusiipate fedheha ya akhera. Mwangalie Sayyiduna Ibrahima alayhi salam, miongoni mwa dua alizokuwa akiomba alimwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun, usinifedhehi Mola siku ya Kiyama, siku watakapofufuliwa. Tuambiwa siku ya Kiyama Sayyidina Ibrahima alayhi salam atakutana na babake Azar, babake yule Azar ambaye kwamba alikuwa akiuza masanamu. Huyo babake Ibrahim Azar Alikuwa akimtuma Saidina Ibrahim kwenda kuuza masanamu, biashara ya baba, biashara ya nyumbani, kauze masanamu. Saidina Ibrahim huyafunga masanamu yale, kisha kayoyaburuta barabarani, kisha huwaambia watu, mwenye kutaka biashara isiyo na faida, mwenye kutaka jambo ambalo kwamba halina maana anunue. Tuambiwa siku akenda akizungusha yeye biashara hakuna atakayenunua sanamu, lakini akitoka babake masanamu hununuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawakutanisha hawa watu wawili, mtu na babake. Saidina Ibrahim atamwambia babake Azar, baba, nilikwambia mimi usiniasi, unitii. Waona leo hali ilivyo. Babake atamwambia Ibrahim, basi kuanzia leo na sasa nitakutii na sitokuasi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayasikie majadiliano ya hawa watu wawili. Kisha Ibrahim amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nilikuomba usinifedhehi babangu huyu. Mwenyezi Mungu kwa kumuepusha na fedheha Saidina Ibrahim alayhi salam, atamgeuza babake Ibrahim awe ni mnyama, kisha ndo amtie motoni, ili isionekane ya kwamba ametiwa motoni babake Ibrahim, ionekane ya kwamba ameingizwa mnyama, kwa kumepusha na fedheha. Na ndio utaona dua zake Ibrahim alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usinifedhehi siku ya Kiyama. Kuna fedheha kubwa ambazo tutakwenda kuziona siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu atuepushe nazo. Yauma tubla sarair, siku ambayo kwamba siri zitawekwa wazi, kila ambacho kwamba ulikuwa ukijifanya kwa kukifita, siku ya Kiyama ndio kitafunguliwa wazi, mtu akuone, kumbe yule bwana ana hili na hili na hili. Kwa sababu leo hapa, ndugu zangu, kila mmoja lau Mungu atamfungua amuoneshe mwingine yale ambayo kwamba huyafanya akiwa peke yake, hata kuwa mkuani tusia mkuane hapa, nikatashanga, kumbe huyu bwana namheshimu, kumbe hufanya na hili, huyu bwana namtukuza, kumbe hufanya na hili. Mtume katika hadithi asema hakuna muumini yoyote katika hii dunia isipokuwa ana dhambi alilolizoea. Kila mmoja kati yetu ana kijidhambi chake mwenyewe akizoea. Za mwana mtu na adabu zake na heshima, lakini akikaa peke yake tu, akivuta simu hivi, ashaingia kwenye website chafu chafu na kuangalia mili ya wanawake. Lau tungelijua hilo kumhusu huyo mtu, tungesema huyu mtu bwana tumwona na heshima zake, kumbe akikaa peke yake ni kuangalia picha chafu. Na kuna mtu mzima na akili zake, lakini akikaa peke yake lazima ajipige istimna, ajitoze manii, ajifanye masturbation. Ni maradhi ashazoea mwenyewe. Sisi tumwona mtu na adabu zake, lakini akikaa peke yake ana sabuni yake mfukoni mwenyewe huitoa, akaanza kujifanya masturbation. Na ni mtu mzima na akili zake, lakini kwa kuwa ni siri yake mwenyewe na Mungu wake ameiweka, haifanye mbele za watu. Sasa kila mmoja kati yetu ana kijidhambi ambacho mwenyewe amekizoea. Kama mtu msafi mwenyewe na kofia zake, lakini akikaa peke yake mwenyewe ana vijibangi bangi vyake mwenyewe avitoa kwenye ukanda wake, atoe mwenyewe, avute, atafute spray mwenyewe, ajipige pige kwenye mdomo, atoke. Vipi jamaa, mna neno? Saleni Mtume. Ni hali za kidunia na ndiyo hali za kimaisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea stara, akatufinika, ikawa waweza ukafanya mwenyewe wewe na Mungu wako. Sasa fedheha ni ile ambayo kwamba lau Mwenyezi Mungu atakuja kutufunua hivi, kila mmoja akamtambua mwenzake ayafanyayo, tutaweza hata kuwa mkuana pia tusiamkuane tena. Rabbana, angalia Mwenyezi Mungu katika Surat Al Imran, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik, e Mwenyezi Mungu na utupe yale uliowaahidi mitume wako, wala tukhzina yawma alqiyama, usitufedheheshe Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, innaka la tukhlifu almi'ad, hakika yako wewe huwa huendeshi kinyume ahadi. Sasa watu wenye imani, wenye dini na wenye kuutambua Uislamu, kila wakikaa katika maisha yao kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wasipate fedheha katika maisha. Na Mwenyezi Mungu walioomba alikuja akasema fastajaba lahum rabbuhum, Mwenyezi Mungu aliwajibu kila aliyeomba ya kwamba Mungu asimfedhehi, Mwenyezi Mungu hakumfedhehi. Na kuna watu wako mbioni kutafuta kutia katika fedheha. Leo kuna mpaka hizi AI zilizoingia, akatafutwa mtu mpicha mbaya, ukawekewa sura yako, kisha zikarushwa kwenye internet. Mtu akwambia ninakuona ustadhi, ni wewe bwana uliofanya kile kitu. Wal iyadhu billahi, Mola tustiri, tuhifadhi, asitufedhehe. Ni wewe bwana, kumbe ni AI mtu amekwenda kuchukua na AI yakaribia ukweli.
Akakutukua kwa sura yako, ukionekana onekana ni wewe kabisa, hata huwezi kumwambia mtu sio mimi. Sasa kunao watu katika haya maisha hupenda kumtia mtu katika fedheha. Yaani almuhimu ngoja nimtie kwenye aibu yule. Nikwambia hata hizi message unazo chat na kina mama na wanawake, kuwa makini sana. Utaona mtu atakutafuta tu ghafla from nowhere, namba mpya, ni mimi bwana, nakujua wewe si mtu wa kaugatuzi bwana, hebu tuma picha zako. Akituma picha ona kisichana kizuri, ukaanza kuingiana, ukajieleza, ukazungumza, ukenda, ukarudi, zile conversation zote zile akazi screenshot, kisha akazitupa kwenye mitandao. Mwangalieni mtu wenu mnayemheshimu anaambia nini tukiwa peke yetu. Chunga sana, utakuja kutia aibu, utakuja kufedheheshwa. Sasa jichunge sana fedheha katika hii dunia. Chatting hizi tunazokwenda nazo, chat na wake za watu, zungumza na waume za watu, mwanamke, kumbe mtu wa kuangalia ile conversation, watuma audio yako wazungumza, ile audio ituma kwenye group tu ya wanaugatuzi. Msikizeni huyo mnayemuita shekhe asema nini hapa. Msikizeni huyo ambaye kwamba muona ni mtu wa maana asema nini hapa. Audio yako yote intumwa, walalamika, nipende bwana, siwezi kuishi bila wewe, na waambia mke wa mtu. Uone kama utapata kalika ugatuzi hapa. Basi wala tukhzini yauma yub'athun, usinifedhehi Rabbi siku ya Kiyama. Na ndio utaona katika dua za Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alikuwa akiomba akasema, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, Mola tupe mwisho mwema katika mambo yetu yote, wajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah, na utupitishe utuepushe na fedheha za dunia na adhabu za akhira. Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi akipokea al-Imamu Ahmad, akaisahihisha al-Imamu Suyuti, na Ahmad pia akaisahihisha, al-Imamu Ibn Kathir akaifanya hadithi hii ikiwa ni hasan, na wengi katika ulama. Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usinifedhehi na usinipe fedheha za duniani na uniepushe na fedheha na adhabu za akhira. Asema mmoja katika masahaba, sallaitu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, niliswali nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam, ama al-fathi, mwaka ule wa fathu Makka. Fasami'tuhu yaqulu, huyu bwana asema nikamsikia Mtume yuasema, Allahumma la tukhzini yawma al-qiyama, e Mwenyezi Mungu usinifedhehi siku ya Kiyama, usinifedheheshe. Rawahu Ahmad wa ghayruhu bisanadin sahihin, amepokea Imam Ahmad na wengineo kwa isnadi iliyokuwa sahihi. Wewe angalia wale watu ambao kwamba wafanya matendo yao kwa ria, siku ya Kiyama watafedheheka. Waje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waanze kujidai na matendo yao, ya Rabbi, nilifanya hili kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu awakatalie, kisha mwisho awaambie, nendeni kwa wale mliokuwa mkiwaonesha matendo yenu, muone mtapata malipo kwao, kwa sababu hamna malipo kwangu, hamkufanya kwa ajili yangu, ambayo ni fedheha kubwa sana siku ya Kiyama. Mwamjua aliyefilisika? Mtume asema, masahaba wakasema aliyefilisika ni yule ambaye kwamba hana pesa, hana kitu. Mtume akawaeleza aliyefilisika ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama ana swala zake, ana funga zake, ana hija zake, lakini akija siku ya Kiyama, pamoja na kwamba aliswali, pamoja na kwamba alifunga, pamoja na kwamba alifanya haji, lakini amekuja amemtukana huyu, amemsingizia huyu, amekula mali ya yule, amemuua yule, aanze kutwaliwa yale mema yake, walipwe hawa ambao kwamba aliwadhulumu huku duniani. Aliyemtukana atwaliwe mema yake apewe, aliyemsingizia mema yake atwaliwe alipwe, aliyemuua atwaliwe mema yake apewe. Mtume asema yakishaisha mema yake na wanaomdai bado wapo, hawa ambao kwamba wanamdai watwaliwe maovu yao apewe yeye, kisha aingie nayo motoni. Angalia fedheha hii. Wenda na swala zako, lakini swala zile zisikuingize wewe peponi. Wenda na funga zako, lakini funga zile zisikunufaishe wewe. Wenda na ibada zako, lakini ibada zile zisikunusuru na kukuhifadhi wewe, zende zikahifadhi wengine ambao kwamba uliwadhulumu na ukala mali zao kwa dhulma, ambao kwamba uliwaua ukijiona kwamba una nguvu, wale ambao kwamba uliwasingizia wakafungwa kwa kusingizia kwako.
Fedheha ni mbaya ndugu zangu, na fedheha mbaya zaidi ni fedheha siku ya Kiyama. Na ndiyo maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratu Tahrim aya 8, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hatawafedhehesha wale waliokuwa na imani na mtume wao, siku ambayo kwamba hatamfedhehesha mtume na waliokuwa na imani pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru zao ziko mbele zao na nyuma zao. Yaquluna, tena wanasema rabbana atmim lana nurana, e Mwenyezi Mungu tutimizie sisi nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika yako wewe katika kila kitu ni mweza. Saidina Lut katika suratu Hud aya 78, kisa chake Saidina Lut ni kirefu na maarufu. Walipokuja wageni na kaumu zake walikuwa wana tabia ya kufanya mapenzi ya kinyume. Wageni wamekuja ambao ni malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Lut ajua watu wake walio na tabia chafu, aliwaambia nini? Fattaqullaha, jamani mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni fi dhaifi, msinifedhehi kwa wageni wangu. Alaisa minkum rajulun rashidun, kati yenu hakuna mtu mwenye kuwaongoza nyinyi angalau mkaongozana. Msinifedhehi kwa hawa wageni. Hata wazazi wetu walikuwa kitambo hawataki fedheha mbele za wageni. Soda itanunuliwa ya mgeni, kisha utaambiwa usikae hawa mazingira, kwa karibu usikae kabisa. Na hata mgeni akikwambia shika, hufai kuchukua, na ukichukua hiyo ni kosa kubwa umefanya. Baada ya mgeni kuondoka, kuna kesi kubwa itazungumzwa kati yako wewe na mama ama baba. Kwa nini ulikunywa soda ya mgeni alipokunyoshea ukachukua? Ulikuwa useme ninashiba na una njaa, waitamani soda, pengine mna mwaka soda haijanunuliwa, lakini ndio inunuliwa ya mgeni tu, na ukipewa shika bwana, useme asante. Sasa jidanganye uchukue. Nini wazazi walikuwa wataka? Tusiwatie katika fedheha, tusiwafedheheshe. Sasa hizo ni fedheha za kifamilia tu, ni fedheha za kimaisha tu. Kuna mwanachuoni mmoja alijitia uziwa kusudi kwa miaka 15 ili tu kumwepusha mama mmoja aliyekuja dukani kwake na jambo la fedheha. Huyo bwana alikuwa na duka lake. Mama akatoka zake huko, ametoka sasa kwenye duka lake kuna stairs mpaka upande ndio useme watakacho. Sasa ule wakati yuwapanda zile stairs akatokwa na upepo tena wa sauti kubwa, mpaka ule mwenye duka pia akausikia kwamba mama ametoka na upepo. Mama akasikia aibu kwamba nimekwenda dukani, tena dukani kwa ustadhi, ni mfano manake ni mwanachuoni kipindi hicho, nimekwenda dukani kwake, akati apanda zile stairs upepo ukamtoka tena wa sauti kubwa. Yule mwanachuoni alijifanya kana kwamba hakusikia. Wakati yuamzungumzisha yule mwanachuoni akajifanya pia hakusikia. Mwisho akaanza kumuuliza. Yule mama akasema alhamdulillah, kumbe hata nkiziwi hasikii. Kwa hiyo ile aibu yangu niloifanya hakuisikia. Nini? Amuepusha asiingie katika fedheha. Yule mama alianza kumweleza kwa ishara na akamueleza, akampa alichokuwa yataka. Tuambiwa huyu mwanachuoni alikaa na kujifanya ni kiziwi kwa miaka 15 mpaka alipokufa huyu mama ndio akajifanya wasikia, akarudi katika hali yake ya kawaida. Nini? Kumwepusha, kwa sababu lau atajua kwamba nilimsikia ile siku, itakuwa kila akiniona ana hiyo aibu ya kuangalia. Kuna watu mpaka leo wakuombea mabaya, wakikuona waangalia chini, hawawezi kukupa macho kwa macho, kwa sababu ya yale waliokwenda kukufanyia hayakukupata, yale waliokuwa wataka yakupate katika maisha yako hayakukupata. Sasa kila siku waona aibu, waona haya wao, wamefedheheka wao. Tujaribuni ndugu zangu Waislamu katika maisha, tuishi katika mazingira ambayo kwamba sisi wenyewe hatuingia katika fedheha wala hatutomuingiza mwenzetu Muislamu katika fedheha. Nimalizie ndugu zangu, mwangalie Mtume alayhi salatu wassalam, hajapewa ile risala, hajaanza kazi ya kutangaza dawa, ametoka zake Gharu Hira, akashukiwa na Jibril alayhi salam, mbio enda zake kwa na Khadija radhiallahu anha wardaha. Alipofika na Khadija, mbona Khadija, nimeona shetani, nimeona mauzauza, sielewi nimeona nini. Na Khadija alimwambia jibu moja tu, wallahi la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi akufedhehi wewe. Kisha akamtajia sifa ambazo kwamba zitampeleka yoyote kati yetu kutopata fedheha kwenye maisha yake.
Muhammad, Mwenyezi Mungu hawezi kufedhehi. Kwa nini? Innaka la tasilu rahim, Muhammad waunga uzao wako, wajua watu wako. Ukiitaka fedheha kwenye haya maisha, kimbia familia yako, utafedheheka ndugu yangu Muislamu. Wakimbie jamaa zako. Mimi husema kila wakati, wewe wakimbie watu wako jioni huwataki, lakini siku ukilazwa pale Makadara waendesha, ndio siku utakapotamani jamaa zako. Kwa rafiki yako atakayekuja pale aje kufutefute haja zako, ama watapika aje kusafisha matapishi yako, hakuna. Atakisema naye labda ni dadako, kakako, mwanayo. Sasa wewe jifanye huwataki jamaa zako, kifungukiwa kidogo wakimbie. Mtume amwambia, aambiwa na mke wake, innaka la tasilu rahim, Muhammad waunga uzao, Mwenyezi Mungu hawezi kutia katika fedheha. Watukillu almadum, yule ambaye kwamba hana wampa, wamsaidia. Sisi leo hatusaidiani, na ukitaka kumuudhi mtu anza kumuomba. Ukitaka mkosane tu na mtu na yeye hakutaki na namba zako asishike tena simu, anza kila ukimwona una matatizo kumwambia. Lakini Mtume kadri alivyokuwa akifuatwa na watu, hakuna aliyekwenda kwa Mtume akarudishwa patupu. Tukilu almadum, asokuwa nacho wampa. Taksibu almadum, tahmilu alkal, wabeba mazito ya watu. Nani ambaye leo yuko tayari kwa mazito ya mwenzake? Nani ambaye leo katika familia yuko tayari kuyabeba mazito ya familia? Mungu amenifungulia mimi, wacha kila alokuwa na matatizo mimi nitabeba. Kuna mzee alikuja akanililia sana, mzee mtu mzima wa miaka 60 labda, lia kweli kweli. Nini mzee wangu, kuna shida gani? Anaonyesha pasipoti yake, ile pasipoti na mihuri ya nchi karibu 20 ama nchi karibu 15. Hiyo Arabuni yote anzunguka, uzunguni amekwenda, sijui wapi amefika. Namuuliza pasipoti na nini nakulia kwako mzee wangu? Sasa mimi nimefanya hii kazi, nikiondoka nyumbani ndugu zangu hawana kitu, dada zangu hawana kitu, watoto wajua mjomba yuko, watoto wa ndugu zangu wajua ami yuko, dada zangu wajua kaka yuko, na kaka zangu pia wajua kaka yuko. Kila mmoja katika familia tatizo lake ni kwangu. Na mimi wallahi sijawahi hata siku moja aloniomba nikamregesha patupu. Kuna ndugu yangu aliokuwa nyumba yake mimi nikiondoka kuna zangu safari, ameifikisha kwenye madirisha, nilimalizia yote ili akae vizuri na familia yake. Kuna dada zangu kadha wa kadha ambao kwamba walikuwa watoto wao wasoma shule wakafaulu vizuri, pesa hakuna, nikawasomesha mimi kwa senti zangu. Antajia kuna huyu nilimfanyia kadha, nilimfanyia kadha, kisha anambia sikwambia haya kwamba nawafedhehi watu wangu na kuwasema vibaya, lakini mahali waliponifikisha nini, hali imefika vipi? Sema sasa hii nimefika sasa, nimechoka, siwezi tena kusafiri. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kazi ya meli, kuvuta makamba na uzito mkubwa, nimechoka, mifupa haiwezi tena. Sasa leo watoto wangu ndio wakuambiwa na ndugu zao kwa baba zao makazi zao kwamba nyinyi baba yenu hakuwa na akili, hakujipanga na maisha yake. Kweli watoto wangu ni kuambiwa hivyo na watoto wa ndugu zangu kwamba baba yenu hakuwa na akili, hakujipanga kimaisha? Kweli watoto wangu ni wakuambia maneno kama hayo? Ndugu zangu wa kike ndio wakukaa na waume zao kusema kaka hana akili, hakujipanga. Hivi sasa wanavyoishi hao watoto wanaosoma, fee natoa mimi, mahali walipo mimi ndo nimefanya, nyumba wanayokaa nimewajengea mimi. Leo ni kwa kusema wao kwamba ndugu yetu hana akili. Kweli ustadhi, mimi nilikosa akili kwa kuangalia familia yangu? Mwambia la, hujakosa akili mzee wangu, hujakosa akili, lakini akili hawana wao. Unajua mwanadamu hakumbuki jambo la jana la juzi. Haya ndio maisha tunayoishi nayo ndugu zangu. Hakuna mwanadamu anayekumbuka jana ulimfanyia nini au juzi ulimfanyia nini. Mwanadamu angalia saa hii. Mambo ya kuwa juzi ulininunulia biriani, sijui mwaka jana uliniletea simu, mimi na sasa hivi nina njaa bwana. Mambo ya kuniambia juzi ulinifanyia na sasa nataka kuishi. Hakuna, ni wachache sana binadamu ambao kwamba hukumbuka jambo la kitambo. Mtume alikuwa na sifa ya kubeba mazito ya watu. Sasa mzee alia, sasa mimi nilibeba familia yangu, leo nashindwa. Na kwa kila mmoja anasema, awaambia watu kwa mimi sina akili, sikujua kujipanga kimaisha. Na Khadija radhiallahu anha wardaha amwambia Mtume kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehi wewe kwa sababu una sifa ambazo kwamba kila mwenye kujipamba nazo sifa hizo Mungu hamtii kwenye fedheha. Wataqri dhaif, Muhammad wakongoea mgeni, mgeni anayekuja kwako harudi patupu. Sisi mgeni akiingia ndiyo vyakula hufitwa. Kuna bwana alikwenda ugenini, wali na nyama za kuku zikatiwa mvunguni. Alokuja kutoa hiyo fedheha nani? Ni paka. Paka aliingia mvunguni akatoka na paja la kuku. Ndio watu walobakia watawisha hao, ikabidi sahani itolewe, lakini haikutolewa kwamba watu watakakuliwe, ni kwamba paka ataingia tena atoe nyama zingine amalize. Sasa bora itolewe tu hivyo hivyo, kiroho mbaya tule pamoja na mgeni. Lakini lau si hilo, mgeni angekaa pale akapoa maji ya moto, wewe ndio ukaumia utumbo mbele mbele ya safari, kisha watu watoe sahani zao za wali wale, kula huku peke yake kuweza kutia katika fedheha. Ndugu zangu, fedheha ni sifa mbaya, ni sifa chafu, si sifa mzuri. Mtu afanye awezavyo, lakini asijiingize katika mambo ya fedheha, na kisha afanye awezalo kutomuingiza mwenzake kwenye fedheha. Usikubali kumwona mtu afedheheka, na pia usikubali wewe kuingia katika fedheha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wal afwa.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله